Yote ili iweze kubeba ndoo ya Afrika inatakiwa kuwa na vitu vingi, lakini vyote vikiangukia katika mazingira, kwa maana mazingira ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ubora katika sehemu hizi mbili ndiko chanzo cha timu kuwa mshindani mkubwa barani Afrika kiliko. Leo nitaichimba Simba kiundani na kiufundi zaidi, hasa kwa kuanza na mazingira ya ndani, nikiwa namaanisha ndani ya uwanja. Hapa nitajibu swali, Simba ili iwe mshindani mkubwa katika mashindano ya Afrika kama ilivyo kwa Wydad Casablanca, Al Ahly ya Misri, Mamelodi Sundowns na zingine ambazo kwao kufika hatua ya nusu fainali KlabuBingwa Afrika ni kawaida na wameshazoea, inatakiwa kuwa na kikosi cha aina gani? Kabla hatujaenda mbali, kwanza jiulize, kwa nini Al Ahly wakaamua kuachana na kocha Pitso Mosimane licha ya kucheza fainali KlabuBingwa Afrika? Maana yake kwao kufika fainali sio mafanikio. Mafanikio ni kubeba ubingwa utakaowawezesha kucheza michuano ya KlabuBingwa ya dunia.
Kiufupi, Al Ahly ndoto yao ni kubeba ubingwa wa KlabuBingwa ya dunia, sio Afrika.
Simba ndoto zao ni zipi? Leo nataka nikuonyeshe ili Simba itimize ndoto ya kubeba ndoo ya Afrika inatakiwa kuwa na kikosi cha aina gani, lakini pia wanatakiwa kutumia falsafa gani kwa kuzingatia timu nyingi za Afrika na udhaifu wao kiufundi. Kipindi kama hiki cha usajili ndio kipindi mujarab kwa Simba kutafuta kikosi cha wachezaji wenye sifa nitakazokuambia. Kumbuka hii ni SoccerData na hapa ni nyumbani kwa uchambuzi wa kiufundi kama huu. Ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Mabeki wa kati.
Katika eneo hili Simba inahitaji wachezaji wenye sifa kadhaa. Kwanza ni kuwa na vimo virefu japo usawa wa Henock Inonga. Kimo cha mchezaji ni muhimu kwani husaidia kufanya uokozi kwa mipira ya angani kama kona na krosi. Lakini pia mchezaji mrefu katika mipira ya 50 kwa 50 hewani mara zote huwa ana asilimia nyingi za kushinda zaidi ya mchezaji mfupi. Lakini pia urefu hurahisisha sana mchezaji kupiga tackles na kuingilia mchezo japo inategemeana na sifa za mchezaji mwenyewe.
Lakini kimo mara nyingi hurahisisha matendo hayo kwa beki wa kati.
Kiushambuliaji, beki wa kati lazima awe na sifa za kuutawala mpira kwa kupiga pasi sahihi fupi na ndefu za kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma, lakini pia kubadili shambulizi kutoka ukanda mmoja wa uwanja hadi mwingine. Beki wa kati lazima ajiamini, hasa wakati wa kuipandisha timu anapoona kuna nafasi ya yeye kupanda. Mwisho kabisa, beki wa kati wa Simba anatakiwa kuwa na kasi. Kasi itamfanya kuwa mwepesi kwenda kulia au kushoto, kumsaidia haraka beki wake wa kushoto au kulia anapopitwa na kufanya clearance kwa wakati sahihi. Lakini pia kasi huisaidia timu kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo kucheza offside trick ambayo kiuhalisia huhitaji mabeki wenye kasi, bila kusahau uwezo wa kufanya maamuzi haraka. Lakini pia kasi ndiyo nyenzo muhimu kwa beki chini ya falsafa ya kukaba kwa kasi kuanzia juu,
yaani total pressing.
Simba inatakiwa kuwa na mabeki wakati wa kaliba hii. Sifa ya ziada ni kuwa serious. Hapa namaanisha lazima wawe na kiwango kikubwa cha intelijensia ya mchezo. Binafsi napenda mabeki wa kazi kazi wasio na masihara ndani ya dakika zote 90 uwanjani.
Mabeki wa pembeni.
Soka la kisasa linamtaka beki wa pembeni kutimiza majukumu mawili kwa wakati mmoja, huku akitakiwa kufanya kote sawa. Simba inahitaji mlinzi atakayeyatumia na kuyatawala maeneo ya pembeni mwa uwanja kwa ubora mkubwa. Beki ambaye atapanda na kushuka non-stop. Beki ambaye atashambulia na kujilinda mtawalia. Beki atakayeongeza idadi ya wachezaji wa Simba katika ukanda wa tatu wa uwanja kwa kuungana na kiungo wa kati na winga dhidi ya beki wa pembeni wa upinzani. Beki atakayeenda kupiga cross afikapo mwishoni mwa uwanja. Beki mbunifu atakayekuwa na nishati ya kufanya mikimbio akiwa na mpira na hata akiwa hana mpira. Si hivyo tu, nishati hiyo imwezeshe kushuka chini na hata kumsaidia beki wa kati kufanya clearance katika eneo la kati pindi beki wa kati anapoenda kulinda eneo la pembeni. Beki mwenye sifa hizi anaweza kutumika popote na kocha yeyote kwa kutumia falsafa yoyote ile na akafiti bila shida. Kwa misimu mitano sasa, Simba imekuwa na usalama wa wastani katika mabeki wake wa pembeni. Kulia Shomari Kapombe na kushoto Mohamed Hussein Tshabalala. Wote ni wazuri lakini wana changamoto nyingi. Tshabalala ni mzuri kubaki chini kujilinda. Ikitokea kapanda mbele huwa hana faida katika cross, lakini pia akipanda ushindwa kurudi haraka, hivyo eneo lake hutumika kama uchochoro. Kapombe ndiye ameonyesha kiwango kikubwa zaidi kwa misimu yote hiyo, lakini changamoto yake kubwa ni majeruhi. Kapombe sio Wa kucheza msimu mzima kwa nguvu sawa.
Lazima aumie.
Simba inahitaji mabeki wa pembeni watakaoongoza kwa pasi za mwisho na magoli, watakaoisaidia timu kushambulia na kulinda, watakaoseti mdundo wa timu na kuongeza njia za timu kushambulia kwa kuyatawala maeneo ya pembeni mwa uwanja.
Kiungo wa ulinzi.
Tangu aondoke James Kotei enzi zile za Patrick Aussems hadi leo Simba imekosa ladha kamili ya jinsi timu inatakiwa kucheza chini ya kiungo wa ulinzi kama kiunganishi. Hapa lazima nikiri kuwa binafsi sijawahi kufurahishwa na mbinu za makocha wengi wa Simba kuanza na double pivot katika dimba la chini. Na kuna wakati nikawa najiuliza kwa nini hawaanzi na kiungo mmoja wa ulinzi kisha viungo wawili wa kati? Nikaja kupata jibu kuwa Simba haina kiungo wa ulinzi aliyekamilika kiasi cha kuanza peke yake katika dimba la chini. Muda mwafaka wa kumtafuta kiungo huyo ni huu, kiungo ambaye ataunganisha safu ya ulinzi na safu ya kiungo cha kati na ushambuliaji. Huyu ndiye atakayecheza nafasi ya kimaamuzi. Huyu lazima awe sharp kufanya mikimbio mingi na kukaa mikao mizuri kwa ajili ya kutengeneza engo mbalimbali za kupokea pasi kutoka kwa walinzi au golikipa. Huyu ndiye atakayesaidia Simba kufanya smooth build up katika hatua ya kwanza na ya pili. Uwezo wa ball positioning utamsaidia kupokea pasi nyingi zaidi na kuzipeleka juu ya uwanja. Huyu atasaidia mzunguko wa mpira na wachezaji katika dimba la chini, lakini pia kwa kufanya sweeping na kugeuka kuwa beki wa kati wakati wa kufanya build up. Huyu ataitwa switcher, atapiga ndefu za kuswichi kulia na kushoto, lakini pia atadribble kwenda juu zaidi akiona nafasi ya kufanya hivyo. Sifa ya mwisho na muhimu ni uwezo wa kupiga mashuti mwanaukome nje ya box, lakini pia uwezo wa kuikuta mipira ya pili, second balls, na kushuti. Hadi kufikia hapo tabaini kuwa Simba inataka kiungo wa ulinzi fundi mwenye uwezo wa kuyatawala maeneo mengi zaidi ya uwanja, mwenye uwezo mkubwa wa kuinua macho na kutoa pasi.
Si hayo tu,
Lakini pia lazima awe mtukutu kwa maana uwezo wa kupiga tackles, kuingilia mchezo, kuwin aerial balls, bila kusahau mipira ya 50 kwa 50. Mchezaji huyo lazima awe fiti.
Fiti kalikiti, mwenye nishati kubwa na anayejituma kwa asilimia zote awapo uwanjani.
Pale Simba kuna Jonas Mkude, ni mzuri pekee timu inapokuwa nyuma kimatokeo. Ni mzuri akiwa na mpira na pasi za kuswichi kulia na kushoto. Nje ya hapo utamwona wa kawaida tu, asiye na mikimbio mingi wala asiye mtukutu bila mpira. Hayupo chap kimaamuzi na mwili. Simba inamhitaji Kanouté aliyechangamka. Kwa uwezo wa Kanouté alionao sasa, inatakiwa kuongezeka mara tatu ndiyo afike hitaji la mchezaji huyu hadi acheze peke yake katika dimba la chini.
Viungo wa kati.
Timu ya ubingwa wa Afrika ina viungo wa kati wenye work rate kubwa zaidi kuliko mchezaji mwingine ndani ya uwanja. Lakini hapa ndipo tunapoweza kupata wachezaji mafundi zaidi kwa kutengeneza nafasi za kupokea pasi kutoka dimba la chini na kuzisambaza. Hawa watapokea diagonal passes kutoka kwa mabeki wa pembeni pindi wanapo overlap. Hawa watakimbia pembeni kulia na kushoto na kuwin numerical advantage kwa kuungana na mshambuliaji wa pembeni na beki wa pembeni. Hawa wanatakiwa kuwa wabunifu na wanaolishambulia kwa kasi na nguvu eneo la mwisho. Hawa wanatakiwa kuwa haraka kimwili na kiakili, wapige pasi za kwenda mbele haraka haraka. Hawa wanatakiwa kuwa na uwezo mkubwa wa kupiga mashuti nje ya box na kufunga. Kiulinzi, hawa ndio huunda mstari wa pili wa kiulinzi baada ya mstari wa kwanza wa washambuliaji. Hawa ndio hutumiwa na timu kuplace timu pinzani wakiwa katika eneo lao kisha kuwashambulia kwa kushtukiza. Kiungo wa kati lazima awe amebalance, awe na kasi na utukutu mwingi, kitu ambacho kitamfanya awe mwepesi kushuka chini kwa baadhi ya nyakati na kumsaidia kiungo wa ulinzi, na wakati mwingine kufanya tactical fouls juu ya uwanja ili kuilinda timu. Lakini pia kiungo wa kati lazima awe na intelijensia kubwa ya mchezo wenyewe. Lazima ajue mechi inaendeleaje na yeye anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani na kwa nini. Simba haina mchezaji kama huyu. Huyu ni kama alivyo Faisal Salum akiongezewa kasi na Luis Miquissone. Ukiwa na wachezaji wa sifa hizi wawili kisha wakakaa hapa, ubingwa wa Afrika ni wako na hakika utashiriki michuano ya klabu bingwa ya dunia.
Washambuliaji.
Simba ya ubingwa wa Afrika ni Simba inayotumia mfumo wa 4-3-3 yenye washambuliaji watatu juu, wawili wakiwa ni wing forwards na mmoja akiwa ni false nine anaingia ndani na kutoka. Ma wing forwards lazima wawe machachari kwa kasi, uwezo wa kupiga vyenga, kukokota mpira, kushuti na hata kufunga. Ni lazima wawe tough, wawe na uwezo wa kupita kwenye msitu na kuwalazimisha mabeki wa upinzani kutokaa katika maeneo yao ya msingi ya kiulinzi. Hawa ni lazima wawe wazuri kwa mipira ya one against one, wawe na acceleration kubwa, lakini pia wajue kucheza kimuunganiko ili kutumia faida ya kinamba katika maeneo ya pembeni mwa uwanja pindi beki wa kushoto na kulia wanapopanda.
Mwingine anajiuliza kwa nini mfumo ni 4-3-3?
Mfumo wa 4-3-3 ni mfumo wa kisasa unaoiwezesha timu kubalance na kuwa bora katika maeneo yote ya uwanja.
Kwa mfano,
Katikati kutatawaliwa na wachezaji hawa wanne, huku pembeni nako kutatawaliwa na wachezaji hawa wanne. Usisahau mfumo huu waruhusu viungo hawa kuwa versatile, watashambulia pembeni na katikati, maana yake wanaweza kutumika kama boosters kulia na kushoto, bila kusahau katikati. Mfumo huu pia ni mzuri kwa kujilinda, na endapo kama kocha atapata wachezaji sahihi na akawa na mbinu sahihi, mfumo huu unaweza kuipeleka timu mbali kimataifa. Binafsi nikiwa naiwazia Simba ya mafanikio huwa naiangalia katika taswira hii. Niambie, je, taswira yangu ni ya ushindi au kuna mahali itakwama? Na kuomba subscribe kabisa kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.